Haya mama, kabla hujakaa, hujapoa, hujanywa maji hapa, nipe kwanza mgao wangu mama. Kila mtu achukue chake mapema.
Mgao upi sasa? Mimi mgao upi? Nikuelewa, una mgao gani?
Usijizime data hapa. Taarifa zako ninazo. Mshauza nyumba huko na mume wako, mmegawana, najua hapa kila mtu kapata posho yake. Mama, na mimi nataka posho yangu hapa. Ntambe. Hadi posho mama.
Kaka, ulisi nyumba ameuza, amekimbia. Mimi sina hata shilingi. Yaani unaponiona hapa ndo maana nimeamua kurudi nyumbani. Napata wapi hela sasa za mgao mimi?
Usione mimi mpumbavu sina akili. Hapa mama, kila mtu achukue cha kwake. Ulisi hapo cha kwako huna. Kwanza uliolewa. Umekaa kwa mume wako huko. Hapa cha kwako huna. Mama, mimi najua una chochote hapo. Usiniambie tu wewe umetoka huko uje mikono mitupu wakati nyumba mmeuza. Au usinitanie wewe. Wewe chochote unacho.
Kaka, mimi nakwambia ukweli. Nimepigiwa simu na benki kwamba masaa 24 nimepewa niondoke. Ndio maana nimerudi nyumbani. Sasa mimi hivyo vya mgao navipata wapi tena?
Ah. Yaani unajizima data. Yaani kwamba wewe unataka kunizunguka. Unataka kunizunguka. Yaani kwamba mimi mama, kama hapa huna chochote mama, unaondoka hapo ukai mama. Mimi sifuki tena humu. Yaani unataka haiwezekani. Yaani uje tena uanze kunibanabana hapa. Mimi nishindwe kukaa kuji nafasi. Nijimwage mwage ndani na hapa nyumbani, nijimwage mwage nije nafasi. Uje tena kunibana hapa, nikuweke ndani hapa. Haiwezekani. Mama, kama hauna chochote hapa mama, ndani kwanza ushanitibua hapa. Ushanitibua akili yote ishachachamaa. Natoka. Sawa? Nikitoka hapa nikute chochote hapo meka. Wewe uone sasa umenona? Na kuangalia tu umenona, mimi nakaa hapa napauka hivi, umenona kumbe mmoja eti unanizunguka, enda kunizunguka eti kanikimbia nazo. Wewe anakimbiaje huyu wakati wewe mumeo anakimbiaje? Wewe unataka kunizunguka. Mimi si wapi? Mama unizunguki. Ndio nishanitibua natoka. Nikirudi mama, weka chochote hapo ndani. La sivyo hatuelewani mimi. Haiwezekani. Wewe ushaolewa. Wewe unataka kunibanabana nyumbani kwangu vipi? Sitaki bwana. Kama pona pona yako hapo ni kuweka chochote ndani. Ndio pona pona yako. La sivyo mama hapa kwa mumeo. Sio sitaki. Hapa ukai hapa pata kushinda. Pona yako weka chochote kuna mezani. Mama unakaa. Sitaki mimi bwana kuletea vurugu zako.
Hai. Hajaacha.
Wabaharia vipi mwanangu?
Fresh inakuwaje aise?
Kama kaa.
Fresh.
Samahani, nakuwa unatoka huku na huyo binti vipi? Huyo binti unamfahamu?
Huyo hapa?
Eh.
Mimi hata simfahamu, nimemkuta Karara barabarani hapo, nimembeba naenda naye magetoni. Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Au sio?
Eh.
Unamjua mume wake huyo?
Mimi hata simjui mimi. Sina haja hata ya kumjua wa nini? Au kama unahitaji niambie nikupe mtoto mzuri yule uende naye.
Mimi sina shida naye. Huyo. Wewe nenda naye tu, mimi sina shida naye. Nenda tu, haina shida mwanangu.
Au naogopa chari yangu au nikuitie?
Baba, nimekwambia wewe sina shida naye, wewe nenda naye. Mimi nilikuwa nakuuliza tu kwa wema hivyo, wewe nenda naye.
Basi poa fresh basi.
Oh, baridi baharia mwanangu.
Poa.
Huyu baharia huyu katimba. Kuma babake. Oh. Alo, usilolijua sana usikuagiza. Sasa huyu kitakachomkuta huyu ataacha historia.
Sekela. Sekela. We Sekela. Mbona nyumba kimya? Sekela. Hey. Kwa nyuma. Sekela.
Ba mdogo karibu. Shikamoo.
Shikamoo, unanizesha mimi. Huyu mamako yuko wapi?
Kaondoka kaenda kwao.
Wewe acha basi usinitanie mimi nakuuliza niko serious nyumbako. Mamako yuko wapi?
Ha? Ba mdogo, kwani mimi na wewe tuishawahi kucheza? Kaondoka, umeuza nyumba, hana mwa kuondoka kwao.
Ah, makubwa haya. Na huyu mamako mdogo?
Mamdogo?
Ah, dadako. Ah, mpaka nachanganyika. Unanivuka nachanganyikiwa. Ah, dadako yuko wapi naye?
Nice naye kaondoka, maana hata chumbani kwangu kule nguo zake hazipo.
Wote wameondoka. Ah! Huyu yote dalali kanichanganya. Dalali yote kataka dalali haya, yote kataka dalali. Kosa dalali mama singetokea, mama singetokea. Ah. Kanivuruga. Ah! Kanichanganya kila kitu. Hadi akili yangu ishavurugika. Hayo kukosa dalali asingetokea haya. Ah. Na nenda ndani hapa, nyumba haijauzwa. Utakaa hapa hapa.
Kweli ba mdogo?
Ndio, nenda ndani. Hatari. Sasa muda tumebaki wawili tu, mimi na yeye. Atakaa hapa hapa. Moyo unacheza, Maina anacheza. Mimi aondoke huyu. Huyu lazima mimi anipe upwilu. Huyu lazima mimi nisimamie kucha huyu. Mimi simwachi. Huyu atakuwa demu wangu. Nikiona upwilu tunamfuata chumbani kwake. Hawezi kukataa huyu. Mimi lazima nimdandie huyu. Watoto wameondoka sasa, tubaki wawili tu. Huyu sasa vijana mtubee. Ah, lazima mimi nisimamie kucha upwilu vinitoke. Acha ujinga hapa. Ala. Kati mzigo upo na mimi niangalie hivi kwa macho. Huyu mtu anakwenda tu kama bata anachezea tope. Para para laini. Kama vocha. Hatari, simwachi huyu. Huyu nitakula na saini moja kula leki. Humu ndani. Ala.
Wewe mjinga. Ehe, bado hujatoka, uko hapa hapa. Uko hapa hapa tu. Sio ngwe sitakuita mimi hapa. Nakuuliza hujatoka?
Sasa kaka, mimi niende wapi tena?
Haya, nipe hela mama.
Mimi nakwambia hela sina mwe. Nimefukuzwa kule.
Sawa, najua kufukuzwa ushafukuzwa, ndio ni kweli, hiyo sipingani na wewe. Hela nayo imefukuzwa? Ah, nipe hela sasa. Nilikwambia nikirudi nataka hela mama. Na huko nishakunywa pombe za watu, nimwambia narudi nyumbani na kuchukua hela.
Sasa kaka, unakunywaje pombe za watu hujalipa hela, unasema hela unakuja kuchukua nyumbani? Umeziona?
Hela si una wewe? Kama hela huna, unaona tabu. Mguu wako mguu wangu, twende kwa mume wako tukagawania huko huko.
Ha.
Mimi nawaza umekuja na hela, mmeuza nyumba, mmepata hela na mimi mgao wangu upo. Nakuja hapa na paua paua nyumba hii inapendeza inapendeza. Wewe unaniambia hela una? Una hela kivipi yani? Yaani hela hiyo una vipi?
Kaka, mimi sina hela.
Usinijibishe wewe, koro boy, nitakuwapa kofi wewe, mpumbavu wewe. Unataka kunijibisha baada kushinda. Hapa na kushinda kukaa nakwambia. Hapa wewe cha kwako huna. Toa vitu vyako ndani. Eh bwana, toa vitu vyako nitakukanyaga sasa hivi.
Kilichonileta hapa ni kile kitendo ulichokifanya siku ile. Mimi ni mjamzito.
Oh, mjamzito? Basi ni jambo la heri, kwa sababu mimi mwenyewe haya mambo ya uhuni nishachoka. Mimi unajua hapa nyumbani nakaa mwenyewe, yani bache. Sasa unavyoniambia wewe ni mjamzito, basi ni kitu ambacho nimekipokea kwa furaha na nimekipenda, na mimi ina maana sio muda mrefu nitaitwa baba.
Mimi sijaja kwa upuuzi huo. Sijui unanielewa. Nilichokifuata hapa ni pesa nikatoe mimba.
Yaani mimi nitoe pesa yangu nikupe uende ukatoe kiumbe ambacho hakina hatia yoyote. Hivi unaona inakuja akilini kweli? Na siwezi nikafanya dhambi kama hiyo kabisa, hilo sahau.
Unaona kutoa mimba ndo dhambi. Ulichokifanya kunibaka hujaona dhambi. Sasa nisikilize mkaka. Hii mimba tutaitoa na pesa itatoka kwako wewe. Sijui unanielewa? La sivyo naenda kukufungulia mashtaka.
Nenda tu ukanishtaki. Kwanza hata hiyo sehemu yenyewe unayoenda kwanza watakushangaa. Kwa sababu ushakuwa mtu mzima. Alafu unaenda kutoa kiumbe ambacho hakina hatia yoyote. Kweli inakuja hiyo? Hata wao hawatokuelewa kama utazungumza kitu kama hicho. Wewe fanya unacho, yaani nenda kashtaki sehemu yoyote unayoijua wewe. Hata sijui uende wapi. Wewe nenda tu. Mimi nakuruhusu. Ila mimba siwezi kukupa pesa ya kutoa mimba.
Nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Mimi siwezi kuzaa mtoto wa machungu, sijui unanielewa? Nahitajika kuzaa mtoto ambaye nimelizia kutoka moyoni mwangu. Naenda kukushtaki kuwa ulinibaka. Huyu mkaka alinibaka. Sijapenda kubakwa na ndio maana nataka kutoa mimba.
Nishakwambia toka bwana. Toka bwana. Wewe unaongea. Nishakwambia sitaki kumuona mtu kwangu bwana. Hapa kwenu huku, hapa sio kwenu bwana. Bwana unakimbia kwenu kwa mume wako. Koroboi wewe. Wewe nani? Wewe Sekela.